Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawatullahi wasalamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillahi ta'ala, miongoni mwa adabu za Kiislamu ambazo tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mtu kujizuia ghadhab pale anapokasirika, kwa sababu ghadhab ama kuwa na hasira ni katika kitendo ambacho sio katika sifa ya muumini, kwa sababu ni kitendo ambacho kinasababishwa na shetani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisura, si mwenye nguvu yule ambaye mwenye kupigana mieleka. Tunaona watu ambao miraba minne katika televisheni mbalimbali wanapigana mieleka, mtu na kilo takriban 100 kwenda juu kama sio 200. Hawa ni watu ambao wenye nguvu, lakini Mtume anasema laisa shadidi, hawana nguvu hawa. Ashadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, mwenye nguvu ni yule ambaye anaizuia nafsi yake pale ambapo anapokasirika. Ndio maana Mtume alimuhusia mmoja katika swahaba yake wakati alipokuja na kumtaka ampe wasia, akamwambia la taghdab, usikasirike. Yule bwana akamwambia Rasulullah, niusie tena. Akamwambia la taghdab, usikasirike. Wasia huu aliuchukulia kwamba ni wasia wa kawaida, lakini Mtume alikuwa na maana yake. Na huyu bwana inasemekana wakati huo hakuwa Muislamu, wakati anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka wasia huu. Mtume alipompa kumwambia kwamba usikasirike, akasema pengine Rasulullah leo haipo sawa, pengine amechoka leo kidawa, kwa nini asinipe wasia mkubwa? Maana ndio tunavyofikiria kwamba wasia ni ule ambao unajaziwa karatasi, ama sio ule ambao utapewa na kuongeza mtu akaongea dakika takriban 5. La, neno dogo tu wakati ni zuri ni wasia, ufanyie kazi. Kwa yule bwana akasema, kwa hiyo Mtume pengine leo amechoka, nitaghairi, nitasubiri kesho nipe wasia tena. Siku ya pili anafuata Mtume, anaambia Rasulullah, ausini, niusie, nataka kurudi kwetu nyumbani. Mtume akamwambia la taghdhabu, usikasirike. Kasema mbona na leo kaniusia vile vile alivyoniusia jana. Akaghairi siku ya pili, akakaa ya tatu. Siku ya tatu anakuja, ya Rasulullah, ausini, niusie. Mtume akarejea maneno yake yale yale kwamba la taghdhabu, usikasirike. Mtume hakumzidishia zaidi ya huo. Leo bwana akaona pengine una manufaa, una kheri, akauchukua akarudi zake kijijini. Anarudi kijijini kwao, anakuta kuna ugomvi mkubwa unaendelea baina ya makabila mawili. Moja katika kabila lake, yani wanasema kwamba wakati wa ujahilia watu wanagombana kwa kitu kidogo tu, pengine mtu kavunjiwa kikombe, kavunjiwa chungu, basi inakuwa kesi baina ya makabila mawili. Kwa hiyo kafika pale anashtakiwa, na yeye ndio alikuwa shujaa wa kijiji. Anaambiwa, bwana we, bora ulivyokuja, maana tangia ondoke hapa wa kabila fulani wanatuonea sana, lakini bora ulivyokuja shujaa wetu. Ambie kuna nini? Asema fulani na fulani wametufanyia kadha kadha. Yule bwana akakasirika, kwa nini wafanyie hivyo? Kwa kuwa sipo mimi. Akaingia ndani kuchukua upanga kwa ajili ya kwenda kuishambulia kabila jirani. Wakati anatoka na upanga wake yupo katikati ya mlango, akakumbuka wasia wa Mtume, la taghdhabu, usikasirike. Yule bwana akawa mnyonge hivi. Watu wanamwambia vipi? Kazana basi tuharakie. Asema hapana, hamjui sasa hivi natoka kwa nani? Natoka kwa Muhammad. Na Muhammad mimi amenihusia, amenipa wasia ghali ambao hakuna yoyote aliwahi kunihusia ama kunipa maneno mfano ya Muhammad. Muhammad amesema nini? Walitaka kujua. Akamwambia kwamba Muhammad amenihusia la taghdhabu, usikasirike. Kwa hiyo mimi kuanzia leo basi sendi tena. Kuanzia leo sitoshiriki tena katika mambo ya shari ambayo tulikuwa tukifanya zamani. Basi alipoona hivyo yule bwana, wenzake wote akasema, na maana Muhammad haya ndio ambayo anaamrisha? Sema naam. Akasema wallahi tumesilimu sote na tutaenda kutamka shahada mbele ya Muhammad kesho insha Allah. Na kweli siku ya pili grupu yote ile, kabila yote ile ilikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushuhudia Uislamu, ukaingia ndani ya Uislamu kwa sababu wasia mdogo wa Mtume, la taghdhabu, usikasirike. Kwa hiyo mimi na wewe tunahusiana pia. Hasira ni kitu ambacho kizito kukizuia, lakini la taghdhabu, usikasirike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.